Chaguliwa na rasilimali zao zitakuwa vipi? Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, turejelee siasa sasa, ambapo siasa za kutafuta mbunge Malava zimeacha kutembea na kuanza kutimka mbio za muda, huku ukiwa ni kufa kupona baina ya serikali na upinzani. Wachanganuzi wanasema kwamba uchaguzi huo utatoa mwelekeo wa eneo la magharibi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na Haman Kamarika anavyoarifu, huenda siasa hizo zimegeuka kuwa za kupimana nguvu baina ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi.
Siasa za Malava huko Kakamega sasa sio za kutembea wala hazina muda wa kuharibu, zimepamba moto. Ni siasa ambazo zimeshuhudia vurugu si haba, huku msafara wa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ukivamiwa na kufyatuliwa risasi siku ya Jumamosi.
Ni polisi ama?
Na kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Bungoma Anderson Njagi, mtu mmoja amefariki kutokana na vurugu hizo zilizotokea katika eneo la Kabuchai.
There was one person, a 70-year-old man, who during the stampede was injured. And when he was rushed to Narondo Health Center, he succumbed later at night.
Upande wa serikali pana maarufu Broad-Based Government unaongozwa na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na Spika Moses Wetangula, huku upinzani ukiongozwa na Natembeya na aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i.
Sisi tumepigwa marisasi. Mimi nimekuwa regional commissioner, najua kwamba bunduki na risasi iko kwa mikono ya polisi peke yake kisheria.
Musalia Mudavadi kwa upande wake ameonekana kutoa makucha yake baada ya ukosoaji kusema amegeuka kuwa paka aliyenyeshewa, na sasa ameahidi kukomesha tembea tembea za Natembeya hata katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwanza yule anatoka Trans Nzoia anatembea hapa, anafikiri kwamba sisi ni mapadri. Mimi nataka nimwambie mwaka wa 2027 bwana anatembea, tunakuletea candidate. Candidate, we are coming for you.
Mapema leo upande wa serikali ulionekana kupata nguvu mpya baada ya aliyekuwa mwaniaji wa chama cha DNA Job Manyasi kuvuka hadi upande wa serikali na kusema kuwa amejiondoa na sasa anamuunga David Ndakwa wa UDA. Hata hivyo, chama cha DNA kilitoa taarifa na kusema kuwa kimejiondoa na sasa chama hicho kitaunga upande wa upinzani ukiwa na Seth Panyako wa DAPK katika uchaguzi huo mdogo.
We are putting all our teams together so that 27th of this month, there shall be no doubt whatsoever about the victory of David Ndakwa.
Uchaguzi wa Malava unaonekana kuwa si uchaguzi tu wa kawaida, bali ni vita baina ya ndume zilizokula zikashiba na zile zinazotafuta nyasi, ikiwa ni ishara kuwa upande utakaoibuka na ushindi kati ya Musalia Mudavadi na Natembeya ndio utakaoonekana kuwa bingwa magharibi. Mbivu na mbichi itajulikana Alhamisi tarehe 27, na sisi KTN tuko tayari kwa kazi hiyo. Haman Kamariki, KTN.